Karibu sana Fikra Chanya. Leo tunaanza safari ya sheria ya kwanza kabisa kutoka kwenye kitabu cha Robert Greene, The 48 Laws of Power. Sheria ya kwanza, Never Outshine the Master, usimfunike bosi wako. Swali kubwa, kwa nini Robert Greene alianza na sheria hii? Je, kumfunika bosi wako ni kosa kubwa kiasi cha kufungwa kama sheria ya kwanza ya nguvu? Kaa nami kwa dakika kadhaa, maana funzo la leo linaweza kubadilisha namna unavyojihusisha na viongozi wakubwa kazini, hata marafiki. Sheria hii inasema, usijionyeshe kupita kiasi mbele ya bosi wako, msimamizi wako au mtu mwenye mamlaka juu yako. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wote wana ego. Ukiwa smart mno, mkali mno au unaonekana bora kuliko wao, wanaanza kukuona kama tishio, sio msaada. Greene anaandika, never outshine the master. Always make those above you feel superior. If you make them feel smarter than you, you will climb higher. Kwa maneno rahisi, nguvu yako iko kwenye kufanya wakubwa wajisikie wakubwa hata kama una uwezo zaidi. Mfano wa kihistoria. Nicolas Fouquet, Ufaransa 1661. Fouquet alikuwa waziri wa fedha chini ya Mfalme Louis XIV. Aliamua kumvutia mfalme kwa kumfanyia sherehe kubwa ya kifahari iliyoonyesha mali, nguvu na ustadi wake. Badala ya mfalme kuvutiwa, alihisi kufunikwa, akaona Fouquet ni tishio. Matokeo, Fouquet alikamatwa na kufungwa gerezani maisha yote. Greene anasema, never outshine the master or you might be destroyed by his insecurity. 2. Mfano wa Elizabeth ya kwanza, Uingereza. Elizabeth alijua wanaume wengi katika mahakama walikuwa na akili na uwezo mkubwa, lakini alihakikisha wanahisi wako salama karibu naye. Alionekana kama mama au malkia mwenye hekima, sio mtu wa mashindano. Matokeo, aliwatawala miaka 45 bila kupinduliwa. 3. Napoleon Bonaparte. Alijua jinsi ya kujifanya mdogo mbele ya wakuu wake wa kijeshi, lakini akakuwa taratibu. Aliwachukua kama walimu wake, ingawa akili yake ilikuwa kali zaidi. Akawa kiongozi mkubwa wa kijeshi kwa sababu alicheza ego za wakubwa wake. Mahusiano ya kazi. Mfano, mfanyakazi mpya ofisini anafanya kazi kwa bidii sana, anapewa credits, anasifiwa. Bosi wake anaweza kuanza kumwona kama mtu anayetaka nafasi yake. Mara nyingi mtu huyu hukosa promotion au hata anatolewa. Kwa nini? Kwa sababu hakudhibiti ego ya bosi wake. 2. Steve Jobs na wengine Apple. Jobs alipokuwa mdogo alijua jinsi ya kujifunza kutoka kwa viongozi wake, badala ya kuonekana kama anawapiga bao. Alijua wakati gani wa kung'aa na wakati gani wa. 3. Siasa na serikali. Wanasiasa wadogo hujua, usimfunike kiongozi wa chama. Ukiwa na hotuba kali mno, unaweza kuonekana kama una mpango wa kuiba nafasi. Lakini ukiwa unampa credit kiongozi wako, unajijengea nguvu taratibu. Mahusiano ya kila siku. Hata katika urafiki, ukionekana unajua kila kitu, unafanikiwa kila kitu, rafiki zako wanaweza kukuchukulia vibaya. Wengine watasema, anaona anajua kila kitu. Kitu bora ni kujifanya humble, kuwapa nafasi wengine wajisikie bora pia. Jinsi ya kutumia sheria. 1. Fanya wakubwa wajisikie bora. Ukiwa na bosi, usimkosoe hadharani. Badala yake, mpe sifa. Wacha aone mawazo yako kama extensions za akili yake. 2. Kuwa mwangalifu na mafanikio yako. Ukiwa na kipaji, kipunguze mbele za wakubwa wako. Wacha waone uwezo wako polepole bila kuhisi wametishiwa. 3. Onyesha udogo wa kimakusudi. Wakati mwingine, jifanye hujui kitu ili wakubwa wako wakuone kama mwanafunzi. Ego yao itawafanya wakufundishe na wewe utanufaika. 4. Tumia busara ya muda. Kuna wakati sahihi wa kuonyesha uwezo wako. Ni pale ambapo hutaonekana unavuruga nafasi ya bosi wako. 5. Jua aina ya bosi uliye naye. Baadhi ya mabosi wako salama, unaweza kuonyesha uwezo wako. Lakini wengine wana ego kubwa sana, ukijionyesha zaidi wanakuona tishio.
Jifunze tabia zao kabla ya kucheza karata zako. Sheria ya kwanza haimaanishi kujificha milele, bali ni kujua ni lini na wapi uonyeshe mwanga wako. Ikiwa unataka kupanda juu, lazima kwanza uweke ego za walioko juu yako salama. Greene anafunga kwa kusema, "Never outshine the master. Always make those above you feel comfortably superior. In the end, they will raise you up." Funzo kuu: usikimbilie kung'aa haraka, tafuta wakati sahihi. Wacha viongozi wako wajisikie wana thamani. Ukijua kudhibiti ego ya wengine, unadhibiti njia ya kupanda juu.